Wewe ni kama dada yangu, siwezi kuficha chochote. Kwanza nakushukuru sana kwa kukubali mimi kuishi hapa, kwa kunipokea vizuri, maana sio rahisi tu ukampokea mtu usiyemjua. Ni kwa vile tu una moyo mzuri. Ila kuna kitu nataka nikwambie, lakini naogopa.
Hapana, niambie kila kitu, usinifiche chochote. Wewe kuwa na amani tu.
Baraka alivyonileta hapa alisema kuwa ameniokota barabarani. Sio kweli. Mi Baraka nafahamiana naye muda mrefu sana. Nilikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Nisamee, sio makosa yangu.
Mdogo wangu, niambie kila kitu, usiogope. Kuwa mwazi, unazidi kunifanya nizidi kukupenda zaidi. Haya, niambie.
Mi nilikuwa naishi na dada yangu. Nilikuwa nasoma chuo, ila dada yangu amenifukuza baada ya kugundua nina mimba.
Ehe, tuendelee. Mimba ni ya nani?
Naomba tuishie hapo.
Mdogo wangu, kuwa na amani, usinifiche, usinifiche kitu chochote. Mimi nimeshakwambia, niambie tu kila kitu.
Mimba ni ya Baraka.
Limao ni chungu lakini tamu ndo ladha yake yoyo. Maisha uhalisia wa mapenzi ulivyo, hii alama alama ulionacha haiwezi futika milele. Yeah. Limao ni chungu lakini tamu ndo ladha yake yoyo. Maisha uhalisia wa mapenzi ulivyo, hii alama alama ulionacha haiwezi futika milele. Acha nibaki kisema na kupenda japo si wangu tena. Limao, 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 limao.
Nimekuomba tuonane sehemu tulivu tuzungumze, unanileta barabarani. Really? Kama ni hivyo si bora tungeongea tu kwenye simu.
Brayden, utaenda kwenye pointi au niondoke zangu?
Sasa hasira za nini? Tatu. Ha? Mimi nakwambia kwamba hapa sio mazingira rafiki ya sisi kuzungumza. Movement ni kibao, vurugu vurugu. Hatuwezi kuelewana.
Haya kwangu ni mazingira rafiki sana. Na kusikiliza.
Kwanza naomba radhi kwa kilichotokea. Yule mwanamke kule kukutukana haileti picha nzuri na unaweza ukafikiria vitu vingi, ila naomba unisamehe mimi.
Wala usizunguke. Wewe sema unamwombea mkeo msamaha. Yaani kusema eti yule mwanamke.
Vyovyote Tatu, ila nachohitaji ni msamaha wako kwangu. Hivyo tu basi.
Okay. Wala sina shida. Hata kama ulimtuma aje kunitukana.
Sasa hicho ndo nilikuwa sikitaki. Ndio maana nikataka tuje tuzungumze. Nisikilize Tatu. Mimi siwezi kumtuma aje kukutukana. Never. Na kuheshimu kuliko unavyofikiri wewe. Alafu wewe sio mwanamke tu, wewe ni mama mtoto wangu. Kwa hiyo siwezi kukukosea adabu kiasi hicho. Hebu hiyo itoe kwenye akili yako. Right?
Okay, nimekuelewa. Kuwa na amani.
Nafurahi kuona bado una moyo mzuri. Endelea kuwa na huo huo moyo.
Hakuna kinachonifanya kuwa mtu mbaya. Japo nina kila sababu ya kuwa mtu mbaya kutokana na vitendo vya watu katika maisha yangu.
Kwa hiyo hapo unanilenga mimi, si ndio?
Unajishuku tu. Ila kama ulishawahi kuwa mtu mbaya katika maisha yangu, basi inakuhusu.
Iko hivi Tatu. Siku zote binadamu hatujakamilika. Huenda labda nishawahi kuwa mtu mbaya kwenye maisha yako bila kujua. Lakini tuachane na hayo. Naomba usinichukie. Una maana kubwa sana kwenye maisha yangu. Sana yani. Big time.
Siwezi kukuchukia Brayden. Na hakuna kinachounganisha tena hisia zetu za furaha. Kilichobaki kutuunganisha sisi ni mtoto tu. Tuachane na hizo story. Kama umemaliza basi mimi niondoke zangu. Hata hivyo nimekuheshimu sana na ndio maana nipo hapa. La sivyo usingeniona tena.
Nafurahi kuona bado unaniheshimu. Endelea kuniheshimu hivyo hivyo, ni kitu nzuri.
Hi Shem, habari?
Nzuri, kwema.
Kwema, sijategemea kukuona hapa. Vipi, mkeo hajambo?
Samahani, na kuna maongezi niko nayo hapa. Nafikiri ungeenda tu, tutaonana siku nyingine.
Sawa Shem, pole kwa kuingilia mazungumzo yenu. Utamsalimia basi mkeo.
Never mind.
Siwezi mind. Hayanihusu.
Na vipi lakini maendeleo? Wewe na huyo jamaa akutesi na mtesi mwanangu? Niambie, usinifiche.
We Clara, uko wapi? Nataka tuonane sasa hivi yani. Okay, sawa, nakuja.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Yaani nimepata mwanaume bora, ananipenda, ananijali na anampenda na mwanangu pia. Najivunia kwa hilo.
Tu. Haya, ni nafikiri ilikuwa ni hivyo tu na sina kitu kingine.
Mimi nina jambo nataka kukuambia. Ila naomba unisikilize kwa makini sana.
Nakusikiliza.
Brayden, swala la kumchukua Karen bila kutoa taarifa, naomba iwe mwanzo na mwisho. Na Karen hawezi kuja kwako tena. Kama mwanamke wako hanipendi mimi, hawezi kumpenda mwanangu. Hivyo kama unataka kumuona Karen, basi nakupasa uje nyumbani kwangu. La sivyo Karen hawezi kuja kwako tena. Si unanielewa?
Kwa hiyo huyo jamaa wako anaweza kanipenda mimi?
Mwanaume wangu mimi nimuelewa sana. Tena sana. Na yeye ndo alinishauri kwamba wewe unakuja kumuona mtoto nyumbani.
Sawa, basi utanielekeza huko kwako, nitakuwa nakuja.
Nashukuru kwa kuwa mwelewa. Basi wacha mimi niende zangu.
Mtoke, umsalimie mwanangu.
Umenifungulia dunia ya mapenzi, lakini ulivyoondoka nikawa naumia, sijiwezi kuwa mbali nawe Haimaanishi sikupendi, ila tu imenibidi niheshimu maamuzi. Tulipendana sana, japo hata sababu ya kuondoka kwako nikiwaza huwa sipati
Clara, nilikuambia lakini watu waliozaa pamoja hawezi kuachana kamwe. Nimekutana na mmeo, yupo na mzazi mwenzake barabarani kweupe, tena na mahaba yao bila hata aibu yani. Tena wako peke yao bila hata ya mtoto.
Wewe Skola wewe, unamaanisha kweli?
Muda nakupigia simu, nipo nawaona. Tena nimepita karibu yao, namsalimia mmeo, yaani kanifukuza. Eti wana mazungumzo.
Hivi mwanamke anatafuta nini mimi? Kwa nini hataki kukaa mbali na mume wangu?
Sikiliza Clara, usipotumia akili itakula kwako. Clara, mi naomba niende, tutawasiliana.
Hey. Wanawake nawajua sana tabia zenu. Wife, huyu amenikuta niko barabarani na mama Karen tunazungumza. Hivyo tu. Nisikilize. Kama kuna kitu chochote umemwambia mke wangu kikawa ni chanzo cha ugomvi, ase nitadili na wewe vibaya mno.
Yeah. Limao ni chungu, lakini tamu ndo ladha yake yoyo. Maisha uhalisia wa mapenzi ulivyo, ni alama alama uloniachia iwezi.
Baba, unaumwa?
Mwanangu, wala hata siumwi. Si unajua mimi babako nachoka sana. Kwa hiyo ni uchovu tu.
Pole.
Asante binti yangu. Basi ungerudisha jagi ndani ili usichoke.
Sawa.
Hey babe, kumbe umesharudi?
Umetoka wapi?
Sikuwa mbali, nilikuwa tu hapo jirani.
Simu yako sinaita upokee.
Haina maana babe.
Nani anakupigia?
Babe, tuachane nayo. Yaani haina maana.
Nakuuliza tena, anayekupigia simu mpaka unaogopa kupokea mbele yangu ni nani?
No babe, ni kwamba tu ni haina maana.
Nani?
Ni Baba Karen.
Pokea na uweke loudspeaker.
Lakini babe,
Unapokea au nije nipokee mimi?
Mama mtoto.
Umefika salama, right? Kwanza nakushukuru sana kwa kuamua kuja kuonana na mimi, sababu nilikuwa najua kabisa hautakuja kukutana kabisa na mimi. Lengo la kukupigia simu ni kwamba nitazingatia mfumo tuliouweka, wala usijali. Yeah, ila kikubwa tu ni kwamba Mungu anilindie wewe kwa ajili ya mwanangu.
Sasa leo utafanya maamuzi, mimi au mama mtoto wako. Usinifanye mimi ni mjinga Bryden. Eti wewe sina ukaribu naye au una ukaribu naye na unaikena hadi mifumo ya kukutana. Afu unakuja kujibanzia huku nisisikie unachoongea, si ndivyo?
Umeona hatima ya mtu mwongo ilivyo? Ni aibu. Kwa hiyo tuseme ni vitu vingapi unanidanganya? Tatu. Kumbe mimi nafanya kazi bure tu, najitoa kwa ajili yako wewe na Karen, alafu kumbe bado na mifumo yako wewe na huyu jamaa. Ina maana gani sasa unanidanganya kuniambia kwamba hamna mawasiliano yoyote? Kumbe mna muunganiko mzuri tu mpaka mna mifumo yenu.
Pato, Mungu wangu ananiona. Hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na Bryden. Hata sasa hivi ukasema tutoke tuende nikathibitishe. Vyovyote utakavyosema kwako ikiwa tu sawa, mimi nitafanya hivyo. I'm sorry. I'm sorry mume wangu, nilishindwa kukuambia sehemu ambayo nilipo kwa kuhofia labda utakuwa na wasiwasi, kwa vile nilienda kumwona Bryden bila ya Karen.
Hivi unajisikia unachoongea kweli eh? Kwa hiyo mtu asijue hali ya mtoto wake, na unavyosema nifanye maamuzi, ni maamuzi gani hayo unataka nifanye? Kama ningekuwa sijafanya maamuzi, ningekuoa na kuishi na wewe ndani, au unaongea tu kwa sababu una mdomo ha?
Kama ungekuwa ushafanya maamuzi, kwa nini unarudi rudi nyuma? Nisikize nikwambie. Ishu si mtoto. Asa huyo mtoto mlete hapa, nitamlea mimi. Kwa sababu huyo mtoto wa nyonyi kwamba atalilea nyonyo anyonyi. Alafu pia kisheria anaruhusiwa kuishi na baba yake. Ili nione ishu ni mtoto au nyinyi mna mambo yenu binafsi.
Cheki sasa unavyopenda kujiamulia mambo. Nini hicho unazungumza?
Bryden, naongea kwa kumaanisha. Usipomleta huyo mtoto hapa, mimi nitaondoka. Na utokaa unione milele kwenye macho yako. Stani, niko serious.
Nisikilize Tatu, mimi sasa hivi unaniona ni mjinga, lakini sitaendelea kuwa mjinga milele. Siku ambapo ujinga wangu utaisha, ndipo utakapojua dawa ya moto ni moto.
Maneno hayo yote yanatokea wapi?
Haujui yanapotokea. Sawa, wewe endelea hivyo hivyo.
Bryden, ni nini hiki lakini? Kuanzia lini akapiga simu? Ah, shetani gani huyu Mungu wangu? Ah.